Wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninaitwa Pastor Eric Mtalemwa nikizungumza kutoka Mwanza, Tanzania. Ni katika mfululizo wa ujumbe wa neno la Mungu ambao ninakuletea tena kwa siku ya leo kupitia chaneli yetu ya Pastor Eric Mtalemwa Baragumu TV. Na siku ya leo, mpendwa ndugu yangu, ningependa tena tuzungumze kwa habari ya neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 20 na kuendelea, na itakuwa na kichwa kinachosema ripoti ya malaika, ripoti ya malaika. Tunajua kabisa kwamba sisi tumetokana na Mungu, na kabla ya kuumbwa katika miili hii tulikuwepo pamoja na Mungu tukiwa katika hali ya roho. Mungu wetu ni roho. Kwa hiyo na sisi tulio asili ya Mungu basi tu roho. Alituleta katika miili yetu, tunaishi katika miili yetu, lakini tu roho kutoka Mungu. Na alipotupulizia pumzi ya uhai katika ule udongo, tukawa nafsi hai. Maanake ndipo tulipopokea nafsi. Ule udongo ukabadilika ukawa mwili, tukapokea nafsi kutokana na mwili na roho kuungana, ndipo ikatokea nafsi. Na sasa roho zetu asili yake ni Mungu. Roho zetu ni za milele kama Mungu wetu alivyo wa milele. Na leo nahitaji kuzungumzia habari za malaika, na katika kifungu cha kitabu cha Kutoka sura ya 23 ambayo nimesoma, ninazungumzia habari za malaika wa Bwana. Wana wa Israeli Mungu amewatoa katika nchi ya Misri, lakini walipokuwa katika safari wakielekea katika nchi ya ahadi, Mungu aliwaahidi kuwapa malaika kwenda nao, kutembea mbele yao. Akawaambia ya kwamba huyo malaika wangu naye mtuma kwenu, basi atawatangulieni, atakwenda mbele yenu. Huyo ndiye atakayemuondoa mbele yako Mhivi, Mgirgashi, Mperizi, Myebusi pamoja na Mgirgashi, Mperizi, Mkanaani na Mhiti na wengineo wote waliokuwa ni adui za Israeli. Akasema huyo ataenda na ninyi. Mtesi wenu atakuwa ni mtesi wake, atamtesa yule atakayekuwa mtesi wako, atapambana na adui wa kwako. Kwa hiyo hautatumia nguvu nyingi ikiwa malaika wangu yu atembea mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo ninahitaji kukukumbusha kwamba hauishi peke yako hapa duniani, isipokuwa una malaika wa kwako, una malaika wako mbinguni. Tena huyo malaika yuko mahali popote, kwa sababu yuko katika hali ya roho. Malaika hajawahi kuvaa mwili. Kwa hiyo kitu kikiwa katika asili, kikiwa katika status ya kuwa roho, kinaweza kuwa mahali popote kwa wakati wowote. Kwa hiyo malaika wako unatembea naye hapo ulipo, lakini pia huyo huyo ndo yuko mbinguni. Kwa nini? Neno la Mungu linatuambia katika Mathayo sura ya 18 na mstari wa 10 kwamba angalieni msimdharau mmoja wa wadogo hao, kwa maana nawaambieni malaika wao huutazama uso wa Mungu mbinguni. Kumbe wewe una malaika wa kwako akulindaye. Isipokuwa kumbe tunaishi katika maisha ya hofu na mashaka na kuogopa ajali na kuogopa kurogwa kwa sababu ya kutokuwa na imani na kutokutambua ulinzi gani tulio nao. Walio upande wako ndugu yangu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Utakumbuka hata Elisha amemwombea Gehazi wakati ambapo majeshi ya Shamu yaliyotumwa na mfalme wa Shamu yamemzunguka Elisha. Yule mtumwa wake Gehazi akamwambia bwana wake, ole wetu kwa sababu tumezingirwa na jeshi kubwa. Elisha akamwambia subiri. Akaenda akapiga magoti akaomba, akamwambia, e Mungu Baba, ninaomba umfungue huyu macho yake apate kuona jinsi ambavyo wanaotuzunguka ni wengi, walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio upande wa adui. Ndugu yangu mpendwa, ukishagundua kwamba malaika wa Bwana yuko pamoja na wewe, hauwezi kuogopa giza, hauwezi kuogopa chui, hauwezi kuogopa simba wala dubu, hauwezi kuogopa matatizo ya kifedha, hauwezi kuogopa nani anakuja kinyume chako, hauwezi kuogopa mambo ya kwako kuwa hayajakaa sawa sawa, kwa sababu malaika wa Bwana anatoa ripoti mbinguni unaendeleaje. Anakulinda, lakini pia anatoa ripoti mbele za Mungu unaendeleaje. Siku ukiwa unalia machozi, hata ukiwa vichakani, hata ukiwa porini, ama ukapanda mlimani, kuna wakati unaweza kukutana na matatizo yakawa rukuki, ukaona hata hakuna anayesimama pamoja na wewe. Ukaenda mlimani ukalia machozi mengi, ukafikiri uko peke yako. Lakini nikwambie, yupo yule asiyeonekana katika macho ya nyama, malaika wako ndiye anayemwambia Mungu unaishije.
Utakumbuka neno la Mungu linalotuambia kwamba maana Bwana Mungu anashughulika na mambo yenu. Nyenyekeeni, nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili apate kuwakweza kwa wakati wake, kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yenu. Kwa hiyo kumbe Mungu ofisi yake iko open 7 days for 24 hours, 24 hours, 7 days, masaa 24, siku 7 za wiki. Mungu ofisi yake iko wazi masaa yote, iko wazi. Anafanya kazi, sio kazi ya kulima wala sio kazi ya kutengeneza milima. Hivi vitu vyote alishavitengeneza ndani ya siku 6, alitengeneza kazi yake yote akamaliza. Lakini siku zote tangu alipomaliza uumbaji anafungua ofisi akijishughulisha na nini? Akijishughulisha na mambo yako wewe hapo ulipo. Utaniambia, Pastor Mtalemwa, kwa nini mimi napitia katika haya ninayoyapitia wakati wewe unaniambia kwamba Bwana anajishughulisha na maisha ya kwangu, kwamba Bwana amenipa malaika apate kunisaidia? Kwa nini juzi aliniacha nijikwae? Kwa nini juzi nilipita katika mambo ambayo kweli kabisa hata angekuwa mzazi wa kawaida huenda angemhurumia mtoto wake, lakini mbona kama Mungu anihurumii? Naomba nikwambie, moyo wako ni wa thamani sana mbele za Bwana. Wakati mwingine Mungu anaweza akaruhusu hali fulani ikaja ikakupasha joto, yeye anakutengeneza ili upate kukomaa kiimani na umtegemee yeye, usitegemee nguvu zako wewe mwenyewe, usitegemee sayansi, usitegemee madaktari, wala usitegemee kwamba kuna mtaalamu sehemu fulani. Mungu anakuwa anahitaji akufue, akutengenezee imani isiyotegemea kitu kingine tofauti na yeye. Ndio maana juzi alikuacha ukapitia katika shida. Ndio maana juzi alikuacha watu wakakutukana, wakakudharau. Mwingine akakutema mate tu, akakwambia ufai. Kweli lilikuuma, unasikia moyo wako unaumia, unasikia moyo wako unawasha kama kuna mtu amekubandika pasi, moyo unawaka moto. Unasikia kama kuna mtu anadunga sindano alafu anaenda anafyonza ile damu moyoni mwako. Unasikia uchungu, ile sting. Unasikia ule ukali wa uchungu, utafikiri nge amewekwa kwenye moyo wako akung'ate. Kuna uchungu mwingine tunaupitia, lakini si kwamba Bwana ametuacha. Bwana anahitaji tufike katika kile alichotuandalia sisi tukipokee. Utakumbuka mwanaye Yesu Kristo wakati anateseka msalabani, aliteseka kwa mateso makali, alichubuliwa Yesu, alilia machozi, alivuliwa mpaka nguo. Mpaka nguo. Yaani wewe upo hapo ni mzazi, unaona mwanao anavuliwa nguo kabisa na watu wanapita wanamcheka, wanatema mate. Unaweza ukafurahia kitu kama hicho? Si kwamba Mungu anafurahia hali unayoipitia. Si kwamba Mungu anafurahia kwamba hauna pesa. Si kwamba Mungu anafurahia kwamba hauna mavazi. Si kwamba Mungu anafurahia kwamba ulivyotendwa na unavyofanyiwa katika mahusiano yako na katika ofisi unakokaa. Si kwamba Mungu haoni. Hapana. Ile itakuwa kama ya Yesu Kristo alipokuwa msalabani akisema, Eloi, Eloi lama sabakitani. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Yaani baba yangu, baba yangu, mbona unaniacha? Yaani pale si kwamba Mungu alikuwa amemwacha Yesu, alikuwa ameandaa siku tatu za mateso. Ijumaa, tangu ile Alhamisi Kuu usiku alipokamatwa, Ijumaa ile akakamatwa, akauawa, akazikwa Jumamosi. Mungu alikuwa anamwandalia siku tatu za kubadilisha historia ya maisha ya mtoto wake, kwamba katika mashujaa wote walioko mbinguni, mtoto wa Mungu ndiye aliyekuja akakubali kuteseka na kuvuliwa nguo. Lakini pamoja na yale yote, siku ya tatu, sikia ujumbe ulioko katika siku ya tatu. Ndipo usiku wa manane, ile usiku wa kuamkia ile alfajiri ya Jumapili alipofufuka Bwana wetu Yesu Kristo, usiku wa Pasaka, malaika wa Bwana akaja. Ni neno linalosema hivyo, linasema hivyo, malaika wa Bwana akashuka, kukawepo na tetemeko kubwa, kukawepo na radi, misingi ya dunia ikatikiswa. Yule malaika akalishika jiwe, akalipiringisha, akalitoa katika kaburi la Yesu Kristo na akalikalia. Yesu Kristo akafufuka kwa utukufu, akaacha sanda kwenye kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia siku tatu za kukamatwa, za kusalitiwa. Vumilia siku tatu za kupigwa mijeredi, za kulala kaburini. Vumilia, kubali mpaka sanda zizungushwe katika mwili wako. Sanda ni yale maneno watu wanayokusema wakati unapokuwa unapitia maisha magumu, ama unapokuwa umepitia staili fulani ya maisha ambayo watu hawaielewi. Utasemwa mengi. Kuna wengine watakuita kichaa.
Kuna wengine watasema huyu ni mweu, wengine watatabiri huyu alishaga, mambo yake yalishaharibika, huyu ana mikosi ya kifamilia, huyu hamna chochote, yani kwisha habari yake. Lakini naomba nikwambie, malaika wa Bwana anaendelea kutoa ripoti jinsi unavyovumilia matatizo ya kwako. Malaika wa Bwana ambayo Mungu amekuwekea ndiye anayetoa ripoti jinsi ambavyo unatukanwa, jinsi ambavyo unaonewa, jinsi ambavyo watu wanakudharau, jinsi ambavyo hata yule aliyekuwa anakuheshimu ameanza kukudharau, jinsi ambavyo wale watu waliokuwa karibu na wewe waliokuwa marafiki zako wamekuacha. Mungu, malaika wa Bwana anatoa ripoti. Usiogope. Kuna wakati upo na Mungu ameshauandika. Ikifika hiyo tarehe ambayo Mungu amekuandikia, lazima utatoka katika tatizo la kwako. Lazima utafufuka kutoka katika hali ya kufa. Lazima utafufuka kutoka katika hali mbaya ulio nayo. Naomba nikwambie hilo na upate faraja. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazingira na kuwalinda wote watakaorithi ufalme wa mbinguni. Usifikiri unapokuwa katika hali ngumu ni kwamba malaika wa Bwana ameondoka. Hapana. Unapokuwa katika hali ngumu, malaika wa Bwana yupo pamoja na wewe. Yeye ndiye ripota wako. Mungu anamuuliza kila siku, anaendeleaje huyo mtumishi wangu? Je, matatizo yake yamemfanya aniache? Je, matatizo yake yamemfanya ajitenge na mimi? Malaika anamwambia Mungu, hapana, kwa kweli pamoja na kwamba umemruhusu shetani amtese yule mtu, lakini yule mtu ameendelea kushikilia haki yake na ukamilifu wake. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri uangalie mwezi fulani kutoka sasa umkumbuke ukamjibu, ama mwaka fulani kutoka sasa umkumbuke ukamjibu. Usizimie moyo. Hakuna mtu aliyeumbwa na shetani, hata kama huyo mtu sasa hivi anaitwa shetani. Kuna mtu anaweza akawa anakuita wewe ni pepo, wewe ni shetani, maisha yako unavyoishi hamna chochote unachoweza ukapata kilicho chema. Acha wakuite majina yote, lakini hakuna mtu aliyeumbwa na shetani. Sote tuliumbwa na Mwenyezi Mungu, na kila mmoja ana tarehe yake ya kukumbukwa na kubadilishiwa maisha. Usiogope. Mimi huwa napenda kuwauliza watu katika mazingira ya kawaida. Unakuta mtu amekata tamaa, unakuta mtu kweli ana tumaini. Unamwambia unamwamini Yesu? Akamwambia namwamini Yesu, lakini sijui kama kuna jambo jema litakuja mbele yangu. Ninamwambia unaamini kwamba siku moja utakufa? Anasema ninaamini. Hiyo ni njia yetu sisi sote, tutakufa tu, maana tulitoka mavumbini na mavumbini tutarudi. Nikamwambia kwa nini unaamini hivyo haraka? Akasema si ndivyo ilivyo, kwa sababu fulani ameshakufa, na kama alikuwepo mpaka rais fulani akafariki, kama mpaka alikuwepo mtu mkubwa sehemu fulani akafariki, kwa nini mimi mimi naamini pia najua kuna siku nitafariki. Nikamwambia okay, unaamini hivyo sawa sawa. Akasema sina mashaka na hilo. Nikamwambia unaamini kuna siku utafanikiwa? Kuna siku Mungu atakukumbuka, atakufikisha katika kile unachomuomba na ndoto ulionayo na lile ambalo uliwahi kumuomba atakufanyia. Anasema kwa kweli sina hakika na hilo. Ambia amini kama unavyoamini juu ya mabaya yatakayokutokea kwamba nitakufa. Kwa nini usiamini kwamba hata kufanikiwa nitafanikiwa? Hiyo Mungu ameshaipanga. Mungu ameshaipangilia, lazima nitafanikiwa. Na mimi naomba nikutie moyo, amini kwamba utafanikiwa. Kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba shetani yupo. Watu wengi yani ukiambia shetani yupo, anakwambia nina shetani yupo. Majini yapo, yapo. Wachawi wapo, anakwambia hata kwetu wapo. Okay. Anamwambia Mungu yupo. Anamwambia Mungu yupo. Mungu yupo. Like, anajibu lakini sio kwa uhakika kabisa kwamba Mungu yupo. Angekuwepo ningekuwa napitia katika haya na yeye anatazama. Wakati mwingine Mungu anatufundisha kupitia matatizo, anaturecruit, anatufundisha jinsi ya kukomaa kama maaskari wake ili tuweze kuifikia miujiza ya kwake. Kwa hiyo tuendelee kumpendeza Mungu. Njia zetu zikimpendeza Mungu, malaika wa Bwana ataendelea kukaa karibu na sisi, na malaika wa Bwana atatuongoza ni nini cha kufanya, atapigana na adui zetu, atatusaidia katika dhiki zetu. Malaika wa Bwana anajua kwamba unahitaji mtoto, ha? Anaripoti mbele za Bwana kwamba huyu mtu, lakini ungemfanyia muujiza wa mtoto kweli moyo wake ungeendelea kuburudika zaidi. Lakini japo si kwamba ndilo jambo linalomfanya kwamba ukimfanyia hilo, usipomfanyia hilo hata kufuata, lakini ukimfanyia hilo Mungu ataendelea kufurahi zaidi. Hata usiku unapokesha unalia machozi, hata usiku unapokosa kula chakula chako ukakosa hata hamu ya kula, malaika wa Bwana anapeleka ripoti mbele za Bwana, anaambia aisee, huyu mtu kweli jana amesikitika sana. Na hata unaposikitishwa na mtu akakusema vibaya, mtu akakuponda mawe, akakuchafua kwa siri katikati ya jamii ya watu, malaika wa Bwana bado anapeleka zile taarifa.
Kwa hiyo mpendwa, ujitahidi sana hata unapokuwa unaishi uwatendee wenzako mema tu, hata wasipokutendea mema, wewe watendee mema. Yupo hakimu, hakimu anayejua kulipa yupo, na wala wewe usilipe kisasi, kwa sababu watu wengi wamejikuta katika kulipa kisasi, wamekuta wanajiongezea huzuni badala ya kujiongezea furaha. Usilipe kisasi. Kama akitokea mtu akakutenda vibaya, usimseme vibaya, mseme vema. Huku duniani tumewekewa kwa kipindi fulani, tunatakiwa kutoa hesabu na malipo yataanzia hapa hapa duniani kwa kila mtu anayefanya uovu. Malipo yataanzia hapa hapa duniani. Tena kati ya misomo ya Kiswahili ambayo mimi huwa sipendagi maneno ya Kiswahili, lakini kati ya maneno ya Kiswahili ninayoyapenda, maneno ya Kiswahili ninayopenda, neno la malipo ni hapa hapa duniani. Kwanza kabisa, pamoja kama mbinguni okay, tutaenda katika hukumu, lakini duniani kuna malipo. Kwa hiyo ukitenda mema lazima utalipwa mema. Mungu atakusaidia na uendelee kutenda mema katika mazingira yoyote. Fanya lile linalowezekana, tenda mema kwa ajili ya kumwakilisha Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Mtu akiamua kukuonea wewe usioneshe kwamba umemchukia na wala usilipe kisasi, kwa sababu watu wengi wamejikuta katika kulipa visasi wamejiangamiza. Kwa mfano, umesalitiwa na mwenzi wako akafanya mambo kadhaa. Wewe unawezaje kutoka kwamba ngoja na mimi nimlipe kisasi nikafanye 1 2 3? Unajikuta kumbe unajipoteza wewe mwenyewe. Ni vizuri kumwacha, mwambie endelea mbele, songa mbele, lakini mimi nitatengeneza uaminifu wangu kwa Mungu. Kwa hiyo, kwa mfano, mtu mwingine ameenda akakusema vibaya, wewe utawezaje kutoka hapo ukaenda kumsema vibaya? Kwa sababu sisi vinywa vyetu ni vya kunena habari njema, hatuwezi kunena mambo ambayo ni mabaya. Kwa hiyo unamwacha, unamwambia endelea, niseme vibaya vyovyote unavyoweza, lakini Mungu wangu atasimama na kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo tujitahidi sana kumrahisishia malaika ripoti. Tumrahisishie malaika ripoti zetu mbele za Mungu, asije akashindwa jinsi ya kusema. Kwa sababu kuna watu wengine wanaishi maisha fulani ambayo Mungu akimuuliza malaika wake kule mbinguni, unamuonaje fulani anaishije siku hizi? Malaika wa Bwana mpaka anapata kigugumizi asemeje, kwa sababu matendo hayaendani na kile ambacho Mungu angetegemea kupata katika ripoti. Na malaika wa Bwana huwa waongeagi matusi, wanatamani utende mema ili ripoti yake isijae mambo ambayo ni machafu, asije akaandika vitu ambavyo ni vichafu katika ripoti yako. Ni sawasawa na mhasibu ambaye anafanya kazi yake ya uhasibu, ambaye hataki kujikusanyia risiti ambazo ni risiti feki na vitu ambavyo havifai, maana anajua kuna auditing, na auditor anapokuja, yule mkaguzi anapokuja, anakwenda kuripoti kile ambacho amekikuta kwenye hesabu za yule mtu. Kwa hiyo tumrahisishie auditor wetu kazi kwa kutenda yaliyo mema, kwa sababu kwa mfano wewe unakunywa pombe mpaka unapindukia, unalala kwenye mitaro. Malaika wa Bwana anatakiwa kutoa ripoti ya siku, kila siku anadaiwa ripoti, kwa sababu Mungu huwa anatafuta ripoti kwa malaika kila siku. Kila siku jioni kuna ripoti za siku, kuna ripoti za wiki, kuna ripoti za mwezi, kuna ripoti za mwaka mzima. Haya, unaenda sasa, Mungu anamuuliza, hivi una malaika wa Mtalemwa, una ripoti gani kutoka kwa Mtalemwa? Mtalemwa jana alikuwa amekunywa pombe, alilala mtaroni. Mtalemwa jana alikuwa sehemu fulani anafanya mfusika fulani. Malaika wa Bwana atakosa ujasiri wa kusema, anapata kigugumizi. Lakini tukikuta tunajitahidi kutenda mema, yani kujitahidi kutenda mema, na malaika hata ripoti habari ambazo zimeshatubiwa. Kama umeanguka sehemu fulani, tubu, tubu kabisa na uache kabisa, kwa sababu malaika hapendi na Mungu wetu hapendi mtu anayeizoelea dhambi. Maana dhambi tukiizoelea inakuwa uovu. Kwa hiyo Mungu anahitaji ripoti ambazo ni njema kutoka kwetu. Kutoka kwetu. Tunahitaji kutenda yale ambayo Mungu anahitaji katika maisha yetu kuyaona. Mungu yuko busy na maisha yetu, anashughulika na mambo yetu. Ukikaa pamoja na Bwana, ukikaa pamoja na malaika wa Bwana vizuri, hutaogopa nguvu za giza, hautaogopa uchawi, hautaogopa mabaya, kwa maana Mungu anakupigania, yuko pamoja na wewe. Maana tunaambiwa katika Ibrania sura ya 1 mstari wa 14 kwamba hao sio malaika wa Bwana watumikao kwa ajili ya kuwalinda wale watakao urithi uzima wa milele?
Mwenyezi Mungu akubariki, akutunze. Malaika wa Bwana yuko pamoja na wewe. Usiogope hata unapoona mtikisiko katika maisha, simama imara, kwa maana malaika wa Bwana yu akupigania. Na ukitaka kupata kibali, kwa sababu kuna malaika wako sehemu mbalimbali. Malaika wako katika makanisa, malaika wako kwenye mikoa, malaika wako kwenye wilaya, malaika wako kwenye kata na tarafa, malaika wako kwenye nchi mbalimbali. Ukitaka kupata kibali cha mkoa fulani, zungumza na malaika wa mkoa ule. Ukitaka kupata kibali kwenye nchi fulani, zungumza na malaika wa nchi ile. Ndio maana katika Ufunuo wa Yohana utaona anatutajia Yohana kwamba na kwa malaika aliyoko Smyrna, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardis, na kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso, Thyatira, Laodikia, lililoko Philadelphia, lililoko Pergamo. Anazungumza juu ya malaika walioko maeneo yale, malaika walioko maeneo yale. Leo ukitaka kwenda Norway ama ukitaka kwenda Amerika ama unataka kwenda nchi fulani, labda Ujerumani ama Ufaransa, kabla hujaenda kutafuta visa, zungumza na malaika wa hiyo nchi, maana malaika yuko popote, yeye hana mwili, yuko popote. Ukizungumza naye mahali hapa, anakuwepo mahali hapa. Ukimuita mahali hapa, anakuwepo mahali hapa. Zungumza naye, ninataka kwenda Ujerumani na nataka kibali hicho. Ukishazungumza na Mwenyezi Mungu, unaongea na malaika, kwa sababu Mungu ni Mungu wa protocol. Mungu huwa anafuata protocol. Akishampa malaika mamlaka ya sehemu fulani, anasema kwamba nenda akazungumze na huyo malaika, lakini usimuombe, zungumza naye afungue njia kule, akutangulie. Na ukienda kwenye ubalozi utakuta tayari mambo yako sawa, utapata visa vizuri, utasafiri vizuri na utarejea salama. Anasema katika kitabu cha Kutoka 23 20 mpaka 23, anasema jitunzeni nafsi zenu, wala msije mkamtia kasirani huyo malaika, msije mkamtia kasirani huyo malaika, kwa maana mkimtia kasirani hata wasamee nyie dhambi zenu, kwa sababu jina langu mimi Mungu liko ndani ya malaika huyo. Msimtie kasirani. Mkae naye vizuri, tendeni yale ambayo nimewaagiza. Yule nimempa umonita, awamonite. Mkikaa vizuri atapigana na adui zenu. Mkikaa vizuri watesi wenu watakuwa adui zake, atawapiga na kuwaponda kabisa. Kwa hiyo usiogope malaika wa Bwana akiwa upande wako. Unaogopa kuuawa? Ukitaka kumuua Mtalemwa, zungumza na malaika wake kwanza. Malaika huyu akikupa kibali akaamua kunisaliti huyo malaika, ndipo unaweza kuniua. Lakini malaika wangu asipokuruhusu, hawezi kunigusa kabisa. Hawezi kunigusa hata uje na majeshi, huwezi. Lakini malaika wa Bwana akikupa ruhusa, hapo waweza kufanya chochote. Basi tukae vizuri na malaika wetu. Tukae vizuri na malaika wetu. Hao ni walinzi, ni mabodyguard wasioonekana. Tena mimi napenda kuwa na mabodyguard wa malaika. Hata Mungu akiniinua akanifikisha katika viwango vile ambavyo ninamuomba na vile ambavyo aliniahidi kufika, nitaomba Mungu anitumie mabodyguard ambao ni malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana wakiwa mabodyguard inakuwa raha sana kuliko mabodyguard wa dunia hii. Wengine wasaliti, anaweza kaja akakubusu, kumbe ndio hivyo anakusontea kwa adui kwamba huyo nitakayembusu ndiye Mtalemwa, mkamateni. Kwa hiyo mimi napenda sana kuwa na mabodyguard wa kiroho ambao ni malaika wa Bwana. Siku Petro anataka amemkata sikio yule mtumwa wa kuhani mkuu wakati wa bustanini kule Edeni, Yesu akamwambia hapana, rudisha upanga wako alani. Mimi sihitaji mabodyguard wa dunia, ninahitaji bodyguard wa mbinguni. Ninaweza kumwomba baba yangu akanitumia majeshi elfu elfu ya malaika wake waje kunipigania. Kwa hiyo mimi natamani tukae katika ubodyguard, tuwe chini ya ubodyguard wa malaika wa Bwana, wale ambao akishuka mmoja tu anaua watu 175,000 kwa mpigo, dakika tu. Unaamka asubuhi unakuta maaskari 175,000 wote wamelala chali. Malaika wa Bwana aendelee kuwa pamoja na wewe, akulinde na kukutunza, na neema ya Bwana ikae pamoja nasi sote tangu sasa na hata milele. Amina. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Asante.